Kwani chama cha Jubilee, mtazamaji, kiko mbioni kujiimarisha na kuanza kuwasajili wanachama wapya katika kaunti ya Nakuru, na mkurugenzi wa eneo la Bonde la Ufa Peter Cheruiyot anasema kwamba hii ni baadhi ya mikakati ambayo chama hicho kimeweka ili kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao kuanzia kipindi cha mchujo wa waniaji. Kwa hivi sasa tunajiunga naye Marian Nyambura, anaungana nasi moja kwa moja atujuze mengi zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea kutoka kaunti ya Nakuru.
Naam, shukran Lulu. Kama ulivyosema, ni kwa kweli kwamba tunatarajia muda wote kuanzia sasa ambapo baadhi ya wanachama wapya wa chama cha Jubilee kutoka mirengo tofauti, tumearifiwa kwamba kuna wale wa mrengo wa UDA, kuna wale ambao wa ANC na lakini bila kupoteza muda tutaweza tu kuzungumza na yule mkurugenzi wa Bonde la Ufa chama cha Jubilee kwa jina Peter Cheruiyot aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu mikakati ni gani. Pengine hii leo umeweza kunieleza kuwa kuna wale ambao wanaelekea wanatoka mirengo tofauti na kuja katika chama cha Jubilee, pengine nia ni gani?
Asante sana. Kwa majina kama umesema ni Mtumishi Cheruiyot, mimi ndio katibu na mkurugenzi wa chama katika eneo hili. Ni kwamba leo tutaweza kuwapokea wale ambao wanatoka katika vyama vingine katika chama chetu cha Jubilee. Kama unavyojua, chama chetu ambayo kinaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ni chama ambayo inapendwa na watu wengi, na hivi majuzi baada ya mkutano ambayo iliweza kufanya IPPG pale Nairobi Ikulu, watu wengi walisikiza jinsi alivyosema na future ya hii chama chetu. Na kabla ya NDC ambayo itakuja tarehe 25, 26, kuna watu wengi wanataka kujihusisha na chama. Hivi majuzi tulifanya mkutano ya maaspirants, wagombeaji viti. Tuliweza kupata wote katika hii eneo la kaunti ya Nakuru tulipata karibu waniaji viti karibu 500. Unaona ya kwamba chama imeanza kupata umaarufu, na ile jambo tungependa kuambia members ama watu ambao wanasimama na chama chetu ni kwamba tutahakikisha ya kwamba hii chama iko na mwongozo bora na inapeana nomination ile itakuwa free, fair and credible kwa all aspirants wote ambao watasimama kwa hii chama.
Na pia vile vile tumeweza kuona pia ameunga mkono ule mrengo wa Azimio la Umoja. Tumeona kwamba ameweza kubadilisha hata uso ya chama hiki. Pengine uweze kutueleza mikakati ambayo tumeweza kuona wiki iliyopita. Pia tuliona mkisema kuwa mtazunguka katika maeneo tofauti kuweza kutafuta wanachama wapya kuingia kwenye eneo la ama kuingia katika chama cha Jubilee. Pengine nia ni gani na tunatarajia nini?
Baada ya NDC tutaweza kuanza kuingia sasa mashinani kuhakikisha ya kwamba chama cha Jubilee ambayo itakuwa sasa imeshikana na chama cha ODM, tunaweza kutafuta kura kwa wingi, kwa sababu Azimio itakuwa umbrella party for the ODM and Jubilee. So wote tutaangukia, tutakuwa chini ya Azimio. Na kama unavyoona tumeweka kala ya Azimio katika jumba hili letu la branch, ni kwamba tuna recognize na kutambua ya kwamba Azimio ndio mwelekeo wetu kama chama cha Jubilee, na tunangoja hivi karibuni mambo mengi yatafanyika ili kuhakikisha ya kwamba tumeshinda wale wengine wote ambao watajaribu kushindana na sisi, kwa sababu chama cha Jubilee kutoka mwanzo imekuwa ni chama ambayo inasimama imara, na ile kitu ninafurahia sana wale ambayo walikuwa wanajihusisha na party rigging those time during party primaries wametoroka chama na wakaingia chama cha UDA. So hatutaki hawa tena. Asante.
Naam, shukran. Lulu, kama ulivyosikia ni kijoto tu cha kisiasa ambacho kinazidi kushuhudiwa. Tunatarajia kuwa baadhi yao ambao wataingia mrengo huu ama chama cha Jubilee ni wa kutoka vyama tofauti, lakini tutasubiri tu hapa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na swala hili zima. Kwako Lulu.
Naam, shukran sana Marian Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru. Rashid, kama ulivyoona ni kwamba watu wameanza kujitayarisha kwa mchujo.
Naam, bila shaka ni sasa hivi. Wenyewe wanasema kama sio sasa ni sasa hivi, maana ile safari ya mwaka 2022 ilianza hata baada ya uchaguzi uliokamilika na hivi sasa ndio ishatimia kwa wale watu ambao wanatafuta nyadhifa za uongozi. Kwa hiyo haya tutashuhudia sana leo na kesho kutwa kwa kila chama na pia vile vile kwa wapiga kura ambao pia wao watakuweza kuwasikia wale watu ambao wanawaenzi na wanawashabikia katika uchaguzi mkuu ujao.